Hiyo ndio kitu muhimu ambacho tunakuomba, kwa sababu mambo ya ODM, UDA hapo tumeweka pembeni, kwa sababu ni viongozi wanakula. So sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda, mimi kama kiongozi wao, tunakualika rasmi katika kwenye bunge la mwananchi Jacaranda, Mheshimiwa Ruto, utuletee empowerment hapa kwa niaba ya wananchi, si kwa niaba ya one term wala two term, ni kwa niaba ya bunge la mwananchi Jacaranda, si ile bunge ya mawe ya 2021 ama 2022. Bunge la mwananchi Jacaranda ambao wamejipanga, tuko na certificate, tumejipanga kama vijana wa bunge la mwananchi Jacaranda. Karibu sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais William Ruto katika kwenye bunge letu. Mambo ya mafuta, mafuta ikipanda haimaanishi kwamba imepandia mtu ya pikipiki na mtu ya gari. Mafuta ikipanda imepandia kila mtu ambaye ako hai, include hadi maiti, kwa sababu mafuta hilo inatumika kwa gari. Gari inabeba chakula kutoka Kajiado na Mwanga inaleta hapa Nairobi. Lazima hiyo chakula bei iende wapi? Iende juu. Hiyo gari moja tuseme tunataka kutoa mwili hapa Nairobi tunapeleka Kisumu, lazima mwenye gari hilo haweke bei juu, kwa sababu mafuta imefanya nini? Imepanda. Mambo ya kupandishwa ama kupanda mafuta Kenya, kaa chini, fanya tathmini, uangalie wakati wanatangaza biashara ama wakati wanatangaza hii mambo ya vita, ndio unajua kwamba kwa nini mafuta ya Kenya imepanda. Usije hapa kwa sababu umedekezwa, sasa unakuja kusema Ruto since independent amepandisha mafuta na 40 shilling. Enda kule Iran mahali kuna vita, mafuta Iran kwa lita moja ni 30 shillings pesa ya Kenya. Saa hii baada ya vita kukuja ni 70. Wamepandisha mara ngapi? Then ukikuja hapo wewe unapiga kelele. Wamedouble ni 70 per liter. So una expect kama wenye wanachimba mafuta ndio wampandisha mafuta imefika 70 shillings per liter. Je, Kenya unataka ibaki tu hapo? Then unakuja hapo unalaumu William Ruto. Uhuru Kenyatta aliweka ile pesa ya kufanya nini? Ambayo alikuwa anasema kwamba anaweka ndio mafuta isipande ama chakula isipande. Bali chakula ndio ilikuwa inapanda, mafuta pia ilikuwa inapanda. Lazima tuzungumuze ukweli ya mambo. Tusije tu wananchi, sisi ni wanakwaya kawaida. Tunapiga tu kelele, oh, maisha ni gumu, hivyo hivyo tu. Maisha ni nzuri, hivyo hivyo. Lazima ukaa chini, upige sabu zangu kwa nini mafuta imepandishwa. Na kwa nini mafuta inapanda Kenya? Kenya tuna mahali ambapo tunachimba mafuta. Ngamia ni oil my friend, tofautisha mafuta na oil my friend. Tofautisha oil na mafuta ndugu yangu. So ndugu zangu, ukija hapa uangalie ni kwa nini mafuta imepanda. Kule kwao wachimbaji ndio mafuta imepanda. So sisi je, itakuwaje? Therefore sisi kama Wakenya tuzungumze tatizo letu, sio tatizo la wanasiasa. Mimi nafurahi jinsi hii wanasiasa wanalia. Wale ambao hawajaanza kulia ni watu wa one term, lakini watalia hapa mbeleni. Hapa mbele tu wataanza kulia, basa bado. Hapa mbele kuna vita kwao kubwa tena one term. Kwa sababu wakati Ruto alikuwa anapea Wanga pesa na Gunia na Junet walikuwa sawa. Hawakuwa na malalamiki. Na hii nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, ukitegemea viongozi wa Luo Nyanza, Ruto utapoteza kura mwingi zaidi. Zaidi Mheshimiwa Rais. Wachana hao gargaria, fuata wananchi. Wachana hao gargaria, fuata wananchi. A few leader from Luo Nyanza, a few ndio wanafanya kazi. Majority include governor wa Homa Bay. Hafanyi kazi, ni mambo ya propaganda analia. So Wanga anatisha Ruto, Wanga kona chama gani? Wanga kona kura gani anaweza tisha Ruto? My friend, wewe rudi, Wanga unajua endanga ukiendanga. Na ukileta mchezo, iye sisi iko hapa tutakufunga my friend. Usilete mchezo my friend. Ruto sio rika yako. Umeiba Homa Bay, unataka kushutumu rais. Endelea uking'oa pembe, ukimea pembe tunang'oa. Unabaki bila pembe. Seli bado iko, hujafikishwa DCI kama governor, utakanyaga DCI. Usicheze. Umeiba, umejificha kwa Ruto, unataka kumea pembe. Tutang'oa pembe yako kama governor. Tunajua scandal ambayo unafanya Homa Bay. Ukiendelea kushutumu Ruto, jela. Kula pole pole kama unataka amani. Ulipewa pesa ya NDC, pesa iko wapi? Ukakula, umeweka Simba Arati. Saa hii ODM watu wanapinga ODM. Mimi nashinda na Wajaluo wenzetu. ODM ni yetu, yenu. Mnatoanga pesa.
ODM ni yetu, mnatoanga pesa nyingi wana ODM. ODM ni yetu, chama yetu wapi? ODM ni yetu. Yenu wapi? Gavana gani anaweza mobilize Wajaluo na pesa yake? Gani? Juzi NDC, Mheshimiwa Vice Party Leader Paul Simba Arati akafanya kubeba msalaba ya ODM. Akina Wanga na Junet wachukua pesa na gunia wameenda nayo. Wanabeba Wajaluo ndogo. My friend, 2027 Junet unajua kuenda mbinguni ni ngumu. Umetutumia ya kutosha. Then William Ruto rais, uache kubargain na mtu ana kura, bargain na common mwananchi. Junet kanata kubargain Mandera. Enda huko Mandera. Aende kubargain. Na kule pia Somalia, Aden Duale na bargain on behalf. So Junet anabagenia nani? Jamii ya Somalia ni Duale ndiye anawakilisha. Junet anawakilisha nani? Na viongozi wetu na degree mingi, mnadanganywa na mtu ambaye ana watu. Ndiye anakaa mbele mstari mbele kuhusu Wajaluo. Saa hii daraja Migori County haiko, but anapiga Ruto simu. Kwa nini hajaambia rais hilo barabara daraja jengwe? Kwa nini? Jama mkora, jama wash wash, jama muizi. Then anakaa kwa William Ruto, anafikiria, my friend, mnaona mkiruka Ruto, hapa industrial area ijaja. Lang'ata Women Prison ijaja kwa Wanga. Utaingia Wanga, Junet utaingia industrial area. Wachini ujinga my friend, it is our time. Nataka kuambia viongozi wa Jaluo, mnaona vile mnakula 2027 ndio mtajua kwamba sisi pia tumejanjaruka. Toa pesa kwa mfuko nipa. Toa tenda nipa. Kama kuna tenda, kaa kwa nyumba yako na bibi yako pole pole. Ikifika uchaguzi mwambie William Ruto huyu ni mikora, huyu ni mikora. Toa mikora ende na bibi yake nyumbani, chagua huyu. Hakuna zoning. Zoning panya nafanya bwana yako kwa kitanda. Hakuna zoning my friend. Hakuna zoning. Zoning hatutaki Luo Nyanza. Mediocres. Watu ambao ni failures ndio wanapiga siasa ya zoning. Hakuna zoning. Ukishika matiti imetosha mkono, debe na UDA na ODM. Ukishika zile mawe zako zimetosha mkono na mtu ya Wiper na ODM. Tunachagua viongozi si wanakwaya. No more Raila Odinga. Tunaenda kupigania baba. Kama unataka kupigania Raila Odinga kufa, pigania Raila Odinga binguni. Kula binguni. Si hapa Kenya. Hakuna mambo ya kupigana Raila Odinga tena. Kama unataka kupigania Raila Odinga, wacha tukuzike, mpane Raila Odinga kwa jahannam ama kwa Mungu. Mpiganie huko na shaitani na malaika. But hapa Kenya, achini ufala ndugu zetu.